Asante sana Mheshimiwa Governor, tafadhali tuketi. Viongozi wetu wa kanisa na dini, maaskofu, wachungaji, viongozi wenzangu pamoja na wananchi wa hapa Kilgoris na Keiyan, hamjambo. Enda subabogi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika tena katika mji huu ili tuweze kutoa shukrani zetu kwa baraka ya uongozi Mungu ametupatia. Nimekuja kuungana na nyinyi ili sote tumshukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yetu John Ololtua ambaye sasa ni mfanyikazi wa serikali ya Kenya. Na vile askofu alisema, madaraka na nafasi inatoka kwa Mungu. Ndio tumekuja hapa kumshukuru Mungu ili tuweze kuwa na baraka ya Mungu katika ile kazi tuko nayo. Mungu ametujalia tuweze kutenda haki, tuweze kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya na tuweze kubadilisha taifa letu kupitia mipango na miradi ya maendeleo, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nataka niwashukuru wananchi wa hapa Kilgoris kwa kunipatia huyu John nifanye kazi pamoja na yeye. Ni mtu wa bidii, ni mtu mtulivu, ni mtu wa kujitolea. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba tutashirikiana na yeye, na tayari akiwa na waziri wake Bwana Mutua, sekta hiyo ya utalii imeanza kupiga hatua ya kwenda mbele. Mbali na vile ilivyokuwa mwaka uliopita, watalii walifika karibu 1,600,000. Mwaka huu imefika 2,200,000. Nimewaeleza hawa viongozi wetu katika sekta hiyo ya kwamba ile mpango tuko nayo, na nimetembea sehemu nyingi duniani ili kuweza kuuza taifa letu kama ni mahali ambapo panafaa. Tumeondoa pia vizuizi ya mambo ya visa na mambo mengine ili tuweze kurahisisha wageni waweze kututembelea hapa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie asante sana. Hiyo kazi yote ambayo mimi nimepanga, huyu John ananisaidia kutimiza hiyo kazi. Kwa hivyo watu wa Kilgoris, watu wa Narok, nataka niwashukuru kwa kunipatia huyu John na viongozi wengine wengi ambayo mimi nafanya kazi pamoja nao. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya bidii, niungane na John na wale wengine, hata na mimi niongeze hapo katikati niseme asante sana kwa kunipa nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Yale ambayo yako mbele yetu, na mnajua tulienda safari hii tukiwa na maombi. Watu wengi hapo katikati mwaka uliopita walikuwa na wasiwasi kama yule Mungu tulimuomba na akatupatia ushindi, bado ni yule Mungu ako pamoja na sisi. Lakini najua ya kwamba watu wote wa imani, watu ambao wanajua mambo ya Mungu, wameanza kuona ya kwamba yule Mungu alitupatia ushindi ndio yule Mungu anatusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And therefore I have no doubt in my mind that we are going to change Kenya because we are in the perfect will of God to ensure that every citizen of the Republic of Kenya is not left behind and we move together. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi zote kwa ushirikiano na tutaweka mambo yetu yote kwa maombi, na mimi nazidi kuwauliza maaskofu wetu na viongozi wote wa dini waendelee kuombea taifa letu la Kenya. Taifa letu ni taifa ambayo imebarikiwa, taifa ambayo iko na uwezo mkubwa. Wafanyikazi wa taifa la Kenya wanatambulika duniani kote. Watu wa Kenya ni watu wa bidii, na tunataka kuhakikisha kwamba bidii yetu, uaminifu wetu, utendakazi wetu inatupatia manufaa na taifa letu tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Mambo mawili ni ya muhimu. Viongozi wamenieleza kuhusu mambo ya maendeleo, ya barabara, ya stima, ya maji na yale mambo mengine mengi ambayo ni ya muhimu, na tuko na mpango makusudi ya kuhakikisha kwamba haya mambo tunayapeleka mbele. Lakini vile vile ya muhimu tena ambayo hatujazoea kama Wakenya ni pia kuwa na mpango ya kuondoa umaskini Kenya hii, na mapato ipatikane kwa wananchi wote. Tupange ajira ya vijana wetu, tupange tuwe na chakula ya kutosha, na tupange tuwe na matibabu, kwa sababu mtu kama hana chakula, kama hana kazi na matibabu ni magumu, umaskini inakita mzizi. Na ndio sababu hiyo we must undertake our development as a nation, but we must also grow our economy so that we leave no Kenyan behind. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Leo nimesikia kwa kirefu yale viongozi wenzangu hapa wameongea mambo yenu ya maendeleo ya sehemu hii. Mumenieleza kuhusu mambo ya barabara. Nyinyi mnaelewa hii Narok tangu 2013 wakati tulipata nafasi ya uongozi. Nimekuja hii Narok mara nyingi, na barabara zenu nyingi ambazo ziko Narok leo ni kati ya mipango yetu. Barabara ya kwenda kule Sekenani tulijenga katika nafasi yetu. Barabara ya kwenda kule mpaka mwisho ya lami kutoka Kisiriri tulijenga wakati ya nafasi yetu. Barabara ya kutoka Lolonga, Sogo, Mulot na sehemu hiyo ingine tulijenga awamu hii. Mimi nilienda nikaanzisha barabara pale Isebania ambayo imekuja mpaka Lolgorian, ikachelewa kidogo wakati ya rege hapo katikati. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba imefika Kilgoris. Nilikuja pia pale Kilgoris Town nikaanzisha hiyo barabara ya Kilgoris Town iende Esoit, iende mpaka Murugan, ipige kona iende mpaka kule Emurua Dikirr. Hiyo barabara pia tulijenga tukamaliza, lakini imeanza kupata matatizo. Hiyo barabara pia tutahakikisha tunarekebisha. Hii barabara yenu ya kutoka hapa Mariwa kuja Keian kwenda Enoosaen kwenda mpaka Kilgoris na baadaye mpaka Gorgor, hiyo barabara nimesikia iko kwa mipango yetu, tutajenga na tutaweka lami. Msikuwe na wasiwasi. Kama tulifanya ile ingine yote, si tutafanya vile vile. Haingewezekana nipange mwaka uliopita, kwa sababu mwaka uliopita ulikuwa mwaka mgumu, kwa sababu tulikuwa na mambo mengi ya kutatua.
Mwaka uliopita ilikuwa ni mwaka ambao ilikuwa ni lazima tulipe yale madeni ambayo yalikuwa yameweka taifa letu na uchumi wetu mahali pa hatari. Mimi nimeshukuru Mungu ametujalia. Sasa maneno ya Eurobond iko nyuma yetu. Sasa tunaweza kupanga mambo yale ya maendeleo ya Kenya bila ya wasiwasi ya taifa letu kuingia katika mtego wa madeni ambayo haiwezi kulipika. Na sababu hiyo ndio sababu nataka niwahakikishie, na nitapeleka budget yetu saa hizi. Tunapanga kama serikali, tunapeleka budget ya mwezi wa 6, na tunapanga kuwa na karibu shilingi bilioni 120 ya kujenga barabara zetu za lami hapa Kenya. Na kati ya hiyo barabara ni hii yenu mmenieleza. Vile vile mmeniuliza mambo ya stima. Viongozi wote wameongea hapa kuhusu mambo ya stima. Ile program tulikuwa nayo, program ya last mile connectivity ya electricity kufika kwa manyumba ya wananchi, kidogo ilikuwa imekwama. Mimi nataka niwatangazie sasa tumeikwamua. Hapa Narok tumeweka 1.8 billion Kenya shillings this year. Kati ya Januari mpaka Disemba tunataka kuunganisha watu 25,000 Narok County kwa huduma ya stima. Tutaketi chini na wabunge wenu, ndio watatuelekeza kwa vijiji, hata na MCAs tutaketi chini na wao na wizara yetu ya mambo ya kawi, tuhakikisha kwamba vijiji ambazo bado ziko na giza tuweze kutatua matatizo yao na tuunganishe program ya stima. Hiyo program iko katika awamu hii, na viongozi wenu watashirikiana na sisi kuweza kutimiza hiyo kazi. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa bunge pia, hakuna haja ya kuja kuambia wananchi hawa maneno mingi na nyinyi mnajua tayari iko kwa mpango. Si mngetangaza tu iko pesa kiasi fulani na nyinyi mnajua. Hata kama unataka kupigiwa makofi, si unasema kwa kusema matatizo ya wananchi, si unasema ile iko kwa mpango ama namna gani? So nataka tushirikiane hivyo. Vile vile tulikuwa na mradi ya maji pale Lolgorian na hapa Kilgoris ambaye ilikuwa na matatizo, lakini sasa tumepata pesa ya kutosha, tutakamilisha hizo miradi in the next 3 months they will be working. Tupate maji ya Kilgoris mjini na tupate maji ya kule Lolgorian, na tuko na miradi mingine ambayo tutaketi chini na viongozi ili tuweze kuhakikisha kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, maendeleo pia hiyo inaambatana na inashirikisha kaunti yetu ya Narok. Kwa hivyo tumepangana vizuri na tunataka tuendelee katika barabara hiyo ya kuungana. Mimi nataka niwashukuru watu wa Narok kwa sababu nyinyi ni wakulima wa bidii sana. Mnazalisha chakula ya Narok na mnatusaidia kulisha Wakenya wengine kupitia bidii yenu. Ndio sababu niliwaeleza tutapanga mambo ya mbolea. Tumepanga mambo ya mbolea, ile bei ilikuwa karibu 6,000 7,000, sasa tumeteremsha hapa chini. Ile nimesikia ni kwamba mnataka isonge kutoka Kilgoris ikuje karibu, na hiyo tumekubaliana na county government zote. Mimi nitatoa hii mbolea kutoka Russia, kutoka wapi huko, nilete mpaka Kilgoris. Jameni, kutoka Kilgoris mpaka Keian, si huyu gavana naye afanye hiyo? Si ni kidogo hiyo imebaki, distance kidogo, haihitaji meli. Ile mimi napambana natafuta meli. Sasa hii inahitaji tu lori inasukumwa inafika hapo. So tumekubaliana na counties, and I want to encourage our county governments as we deliver fertilizer to the depots, please, as we agreed with you, make sure you do the last mile to as near as possible to the farming communities so that we can be able to assist our farmers grow, produce more, whether it is cash crops or food crops, so that we can secure our nation. Kwa hivyo tutashirikiana hivyo na tutakuwa katika hiyo barabara pamoja. Nyinyi watu wa hapa Keian na sehemu hii, nyinyi ni wakulima wa miwa na inaonekana wazi kwamba mumeshughulika na hiyo kazi, na ni kazi mzuri kwa sababu bado tunatumia pesa nyingi ya Kenya kuagiza sukari kutoka nchi zingine. So if we can grow more sugarcane, we can stop using our foreign exchange to import sugar to our country. Na ndio sababu nimeweka mpango maalum zile kampuni zote za serikali ikiwemo kampuni ya Sony hapa. Tumeweka mpango ya sawasawa kuhakikisha ya kwamba tunapata watu ambao watatusaidia kutumia hizo kampuni vizuri. Saa hizi hiyo kampuni ilikuwa na madeni dunia mzima, nyinyi mnajua. Mwaka uliopita hiyo makampuni ya serikali tano ikiwemo yenu ya Sony ilikuwa na bilioni 117 madeni. Ndio ilikuwa inafanya hiyo makampuni yote iwe insolvent na hakuna vile ingepiga hatua ya kwenda mbele. Nimepeleka hiyo mswada kule bunge, cabinet ime write off hiyo madeni yote, na mimi nataka nishukuru bunge walikubaliana na sisi. Sasa hizi kampuni zetu zote haina madeni, ikiwemo yenu ya Sony. They do not have the burden of debts anymore. Sasa ile tumefanya, tumekubaliana how we are going to change management so that we don't again go back to debts. Na hiyo management tumekubaliana na wakulima na wale wengine wote, and we are going to agree on how we are going to manage our sugar mills better through leasing program so that we can have our sugar output improve, ama sukari yetu iweze kuongezeka mapato na tuweze kuondoa uzembe wa usimamizi ambaye inatuletea matatizo. So tumekubaliana na hapa kwenu muko na kampuni ya sukari hapa, muko na hiyo ya Sony, na pia kama serikali tumetoa leseni kwa kampuni ingine iongeze sugar mill ingine hapa Transmara, kwa sababu watu bado wanangoja miezi mingi. Hata saa ile miwa imeiva, unapiga foleni mpaka hata unaulizwa kitu kidogo ati ndio uweze wale wakukuja kukata miwa wakuje. So we are adding an additional sugar mill in Transmara so that more farmers can grow sugarcane and those who have grown sugarcane can have places where we can process our sugarcane, ndio tuongeze mapato ya watu wa sehemu hii wakati tunapanga yale ya taifa letu la Kenya kwa ujumla. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Mambo yale mengine mumesema, mambo ya usalama ni ya muhimu. Hapa eka 30 haiwezi kuwa ni mahali ambapo inatuletea maafa. Wananchi wanahangaika, kina mama wanakuwa wajane, wazee wanapotea. Wakati nilipata hiyo habari, niliamrisha waziri wangu alete kituo ya askari pale. Ilirudi chini kidogo, nasikia tena imeanza matatizo. So nitatumana tena, Waziri Kindiki atakuja, waketi chini na viongozi wa sehemu hii. Mimi nawaomba pia, matatizo mengine yangetatuliwa kama viongozi wangeketi chini, wazee, kwa sababu sote tunajua kwamba penye wazee hapaharibiki neno. Ama mnataka kuniambia hapa kwenu hakuna wazee? Si kuna wazee? Hata kuna maaskofu. Tafadhali mimi nataka niwaombe, sisi upande wa serikali tutahakikisha kwamba Kuna uwezo wa serikali wa kuhakikisha ya kwamba mali na maisha ya wananchi inalindwa, lakini kuna mambo ambayo inaweza kutatuliwa kijamii, ndio watu waishi kwa pamoja. Na wauliza viongozi wa sehemu hii, viongozi wa dini, county government yetu na wizara yangu ya mambo ya usalama watashirikiana pamoja na nyinyi ndio tuweze kutatua hilo tatizo, ndio Narok na sehemu hii iweze kwenda mbele kwa amani, na tuweze kushughulika na kuzalisha chakula, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo pasipo na fujo ama vita na wananchi kupoteza maisha yao. Kwa hivyo watu wa Narok, mimi nimefurahi sana. Watu wa hapa Uasin Gishu nimeshukuru sana. Nimesikia mkisema huyo Loltua ndio mtu yenu, lakini nataka mjue huyo Loltua sio PS ya Uasin Gishu. Huyu ni PS ya serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hivyo msikunje yeye ati mnakunja yeye akuwe anahangaika hapa, akuwe mzee wa mitaa. Huyu mtu anafanya kazi Kenya mzima, na wale viongozi wengine wote ambao pia wamepata nafasi. Tumesema katika taifa letu la Kenya tunataka kuungana, tunataka kuweka umoja, kwa sababu umoja ni mapenzi ya Mungu. Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, hasa watu wa hapa Kilgoris, nataka niwaombe na Narok mzima tuishi kama ndugu, kama watu moja. Maneno ya kugawana, huyu ni wa klani hii, huyu ni wa kijiji hii, mimi niliwaeleza. Ukiona mtu ako sana na akili ya kabila hii na kabila hii, huyo mtu ni very dangerous, kwa sababu atagawanya nchi kwanza. Akuja afike Narok, agawanya Narok. Akuja hapa kijiji aseme hawa ni wa clan ile, hawa ni wa clan hii. Aende kwa clan, aende aseme nyinyi ni wa bibi mkubwa, nyinyi ni bibi mdogo. Aende huko mpaka atamaliza dunia. Please, nawaomba, mambo ya clan, mambo ya kabila, mambo ya sehemu hayawezi kutupatia nafasi ya kwenda mbele kama Kenya. Nyinyi mnaelewa saa hizi tunaongea mambo ya East African Community, vile tutashirikiana, vile tutakuwa hata na serikali moja. Nyinyi mnasikia tunapanga Africa Union, tunapanga vile tutaunganisha jumuiya ya Afrika iwe ni soko moja. Tayari tuko na soko inaitwa Africa Continental Free Trade Area ya kuunganisha soko moja ya Afrika. Tunapanga vile tutaungana. Sasa wewe, tunapanga kuungana tuwe Afrika, tunapanga kuungana tuwe East Africa. Wewe unaturudisha nyuma ati tutoke huko tuje kwa clan. Sio, ni upuzi. Please, naomba kwa unyenyekevu tu tupange vile tunaweza kuungana, vile tunaweza kushirikiana, ndio tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Working together, wanasema unity is strength. Kuungana. Hata neno la Mungu kwa Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi. Those who unite people are truly blessed. Lakini wale wanagawanya watu, sijui Bishop atatueleza, sijui mambo yao itaelekea mambo gani, sitaki kusema. So nataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuunganishe taifa letu la Kenya, tuache migawanyiko. Mahali ikifika, kwa mfano pale wakati tunatafuta nafasi ya mmoja wetu kama Mkenya apate nafasi kwa Africa Union, sisi wote kama Wakenya, bila ya kujali jamii, bila ya kujali chama, tuungane ili tuweze kupata hiyo nafasi ya Mkenya mmoja kupata ile nafasi. That is what we must do as a nation. Hiyo ndio nafasi yetu ambayo tuko nayo. So we must always Look out for unity, for people working together, because pale mahali kuna umoja, neno la Mungu linatuambia pia hapo inapatikana baraka. Where there is unity, there is blessing. And that is why we must always work together as a people. Mimi nataka ni viongozi wa hapa wamesema mnataka administrative unit ya sub county ya hapa Kaiyang. Nitauliza, unajua sasa nyinyi mnasema tu na mnafikiri mimi nitasema leo ifanyike. Ngojeni kwanza, kwa sababu kuna taratibu ya serikali vile itafuatwa. So nitatumana Wizara ya Internal Security wakuja waketi chini na nyinyi waone kama mko na numbers ya kutosha na mpaka itakuwa wapi na mambo itakuwa namna gani. Alafu nikirudi pengine mwezi ujao, mwezi hiyo ingine, nikuje na hiyo maneno. Si namna hiyo? Na vile ingine mumesema administrative unit allocation na nini na nini, huyu bwana anaitwa Mukut, huyu Mark ameongea sana hapa, amenipigia makelele mingi kusema wewe umetuhangaisha, ulitutoa sijui wapi ukatupeleka, tukatoa KANU, ukatupeleka sijui wapi, ukatutoa huko ukapeleka sisi. Saa hii umetufikisha kwa UDA, sisi ni watu yako. Na mimi nataka niwashukuru jameni, watu wa hapa, asanteni sana kwa kuwa marafiki zangu. Mimi nasema asante sana, narudia kusema asante sana, na vile hamujaniangusha na mimi sitawaangusha. Yes, hiyo undugu na urafiki ambayo mumeweka itakuwa na malipo yake. Kwa hivyo mimi niko na deni yenu, nitalipa na nitalipa na interest. Kama iko interest nitalipa yote pamoja, si namna hiyo? So tutaketi chini hawa nao viongozi wenu, mniambie inatakana hivi, inatakana hivi, and then we are going to work together. Nimeshukuru sana. Kati ya yale mambo tunapanga ni mambo ya utalii, na nimewaambia vile John anatusaidia hiyo kazi. Hii college ambayo tumeanzisha hapa leo itatusaidia tuwe na professionals ambao watatusaidia kwa mambo ya utalii, kwa sababu mpango yetu ni kuongeza watalii kutoka hiyo milioni 2 mwaka huu, tunataka kufikisha by the end of this year tufikishe milioni 3, alafu in 5 years tufikishe milioni 5. Na nimewambia huyu Mutua na watu yake John na wale wengine wote, that is our target, because as many tourists as come into Kenya, there are as many opportunities for young people in Kenya to work and to grow our economy. So tutashirikiana hivyo. Najua pia mumeniuliza nafasi ya kazi. Nasema huyu anatakana kazi, huyu anatakana kazi, lakini ile sijasikia ni wale vijana wale mjasema mnataka, hata wao wanataka kazi, ama wale wote wako na kazi wale. Nyinyi pande hiyo mko na kazi, nyinyi wote mko huko nyuma. So kabla tunaongeza hii ya wadosi wenye wako nyuma yangu hapa, pia tupange ya wale kwanza, itangulie ya wale. Na ndio sababu kesho mimi naenda kuweka sahihi sheria ya housing, kwa sababu hiyo housing tayari kuna vijana 130,000 wanafanya kazi kwa program ya housing. Mpango yangu ni kwamba kufikia next year tutakuwa na vijana 300,000 wanaofanya kazi katika program ya housing. Hapa Kilgoris program ya housing imeanza. Hapa Narok phase 1 tunataka kujenga nyumba 5,000 na tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi, na hao vijana 10,000 ni vijana wa Narok County. Hapa Narok vile mumesikia gavana akisema tunajenga soko 10. Tayari tumepatiana kandarasi. Mimi nitarudi hapa next month kuja kuzianzisha rasmi. Program ya housing mimi nakuja kuanzisha rasmi. Program ya vijana hawa kufanya kazi kupitia digital jobs. Nimeenda Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Canada na sehemu zingine. Saa hizi we are finalizing bilateral labor agreements, kwa sababu Tumepata nafasi ya vijana 1 milioni kufanya kazi nje ya Kenya, na kati ya hawa vijana ni wale wamesimama hapa, wale wako hii area hii, na tunataka kupanga hiyo kazi, na mimi nataka niseme that is our priority to make sure, because I made a commitment on creating opportunities for jobs for millions of young people in Kenya, out of school, out of college, out of our universities, because they deserve those opportunities. And that is why for the first time as a government, we have a plan on how to create opportunities for young people. Sio kawaida. Kawaida tunasema tu juu juu, hatusemi vile nafasi ya ajira ya vijana itapatikana. So this time round, we have a plan. Housing is one of them, digital jobs is another, export of labor is another, our expanding our export processing zones across Kenya is another. And we are going to work on it so that we can tuweze vijana wa Kenya wakiwemo vijana wa hapa Kilgoris wapate nafasi ya ajira. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sitaki kusema uzidi hapo. Mimi nataka nimshukuru gavana wenu na ushirikiano tuko nao kwa mpango ya Universal Health Coverage. Tayari tuko na community health promoters in every village. Tumeshapitisha regulations last week na sasa tutaanza kusajili watu katika program mpya ya Social Health Insurance Fund. Tumekubaliana wale wote wanalipa 500 na mapato yao iko chini, tutawapunguzia kutoka 500 mpaka 300. Tumesema kama wale wa Kenya ambao hawana uwezo wa kulipa, because we must be fair and we must be just. Mumesikia askofu ametueleza righteousness exalts a nation. Haki ikipatikana, baraka inapatikana katika nchi. Tunataka hata yule mtu Mkenya ambaye hana uwezo wa kulipa NHIF, tumeamua tutawalipia kama serikali ya Kenya as a measure of justice. Pia na wao waweze kwenda hospitali watibiwe, waende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya tumemlipia yule Mkenya ambaye hawezi. Na yule ako na uwezo kubwa kama mimi na hawa wadosi wameketi hapa mbele, sisi tulipe kiwango ya juu kidogo because we have the means. Ama namna gani? Si namna hiyo? That is how fairness works. That's how equity works. So mimi nataka niwashukuru sana, nimefurahi kufika hapa. Mambo ile ingine mingi tutaongea chini ya miti pale, tukipata nafasi tutaketi chini tuongee. So nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana kwa kutuombea. Mungu awabariki na awalinde, na tutakutana wakati mwingine. God bless you. Thank you very much. Hapa pia niko na mke wangu Mama Rachel, sijui akuja awasalimie.